Kuna kipindi ulikuwa na ndoto za kuwa kiongozi. Mwaka huu, mwaka wa uchaguzi, unatupa karata kule Nagulo Bahi, ulikuwa unapataja sana.
Mimi napenda kuwatumikia watu. Napenda kuwatumikia watu sana. Yaani hicho ndio kitu kikubwa kwenye moyo wangu. Napenda kuwatumikia watu popote. Chama cha Mapinduzi ndio chama changu. Na kadi halali ya chama ya kielektroniki kabisa. Hata hapa nilikuwa nimempigia katibu wangu wa Swaswa pale. Naambiwa na kadi yako imekuja vizuri kabisa. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ndio ambaye tunasimama naye. Tutakapofika kipindi hicho tunasema tutavuka daraja tutakapolifikia, lakini kwa currently mimi na support mbunge ambaye yupo, lakini pia na support kazi za mama za nchi nzima, na ndio maana hata nipo kanda ya Ziwa huku pia kufanya hiyo kanda ya Ziwa ni kanda ya mama.
Hauna nia ya kugombea kwenu au nafasi yoyote kwenye chama?
Unanilie Unajua kutaka kugombea, yani huwa kuna mambo kadha wa kadha. Kwanza yani kuwa na nia inategemeana na uzima utakuwepo.
Una nia, hauna nia?
Kwa hiyo kwanza Mungu, lakini la pili pia kwa mratibu wa chama chetu inabidi uandike barua, ukubaliwe na nini, umeona eh?
Sawa. Umeshaanza hizo process.
Yani ikija kama itakuja kutokea. Lakini sasa hivi sisi, mimi napenda sana watu, napenda sana Dodoma. Mwana Dodoma ipo moyoni mwangu since then.
Sawa.
Nampenda sana Mheshimiwa Mavunde. Mheshimiwa Mavunde is our role model. Yaani yule jamaa is our role model. Yaani ya kwamba anaweza akawa waziri na anafanya kazi nzuri, anafanya kazi njema. Juzi mimi nimeshangaa sana tulipokuja kuambiwa kwamba kata zilikuwa 44. Unajua ni kama majimbo mawili alikuwa anaongoza yote. Kwa hivyo ndio maana nilipost pale kumpongeza kwamba alikuwa anafanya kazi kubwa sana.
Yeye peke yake.
Kwa hiyo sasa hivi ataambiwa kwamba watakata na pengine yeye anaweza akachukua upande mmoja.
Huo mwingine unaobaki ndo mna nyinyi sasa mnaanza kupambana nao.
Sasa huo mwingine Chama cha Mapinduzi kina watu.
Kitaamua kina watu ndo kina MC Pilipili hao sasa.
Sasa hilo umesema wewe, lakini.
Sawa.